Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye amewezesha siku hii ya leo kufika, siku ambayo ilikuwa imesheheni matukio muhimu na ya msingi kwa uhai wa chama chetu. Nitoe shukrani nyingi kwa mlezi ambaye pamoja na kwamba ushirika huu ni wa hiari, lakini wanachama wake wengi wanasimamiwa na misingi ya ajira zao, kwa kuridhia na kuruhusu mkutano huu uweze kufanyika. Lakini washukuru viongozi wote wasimamizi wa mkutano pamoja na chaguzi zilizopita. Niwashukuru wajumbe pamoja na wote mliofanikisha na kushiriki mkitumia vema haki yenu ya msingi. Kipekee kwa nafasi hii naomba nimpongeze mwenyekiti aliyetangulia, mtangulizi wangu, lakini na viongozi wote kwa maana wenye viti na wajumbe wa bodi watangulizi tangu ushirika wetu umeanzishwa. Nawapongeza mno bodi ambayo imemaliza muda wao, kwani siku zote ukitenda mema na mazuri unakuwa umeandika kitabu sio tu cha maisha yako, lakini kwa sehemu na eneo unalotumikia. Nikimnukuu Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere. Lakini kipekee napenda kumpongeza mwenyekiti aliyemaliza muda wake pamoja na wajumbe wa bodi waliokuwa wanamsaidia. Wamefanya kazi kubwa na nzuri mno ya kutukuka, ambayo kwangu naona ni deni zito kila ninapotazama na kuwaza kwamba mafanikio hayo na maendeleo hayo na hatua ambayo wamefikisha chama hiki kikubwa cha SACCOS sio tu Tanzania bara bali na visiwani, na wote tu mashuhuda kwamba tumevuka mpaka mipaka. Napenda kuwapongeza tena wawakilishi na management kuu na wawakilishi wa matawi tangu chama kimeanzishwa hadi sasa kwa kazi nzuri na ya kuigwa. Sifa za chama sio za kubuni, bali zinatambulika nchi nzima, kwani ni chama bora kati ya vyama vya ushirika. Niseme sina maneno ya kutosha kuelezea mazuri waliyofanya watangulizi na nyinyi wajumbe, wawakilishi, wanachama wote nchini. Nipende tu kuwashukuru na kuwaombea dua njema. Nielekeze mkaitishe vikao muweze kufikisha yale mazuri ambayo mmeamua na kuyajadili katika mkutano, lakini pia na elimu kwa wanachama na wasio wanachama. Nikizungumzia maeneo mbalimbali, wale wasio wanachama mkatumie ubunifu kuwashawishi askari wakongwe wasio wanachama kuona umuhimu wa ushirika wetu huu. Tukifanya hivyo tutakuwa tumejitendea haki kwa nafasi zetu, lakini tutakuwa tumetenda vema kwa chama chetu. Nirejee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii muhimu, na kwenu nyie niwashukuru personally kwa kuonyesha imani. Niwashukuru wenzangu ambao walitumia haki yao ya msingi kujitathmini na kuona wanatosha na kuomba fomu za kuchaguliwa. Niwashukuru wenzangu ambao kura hazikutosha kwa sababu walitoa changamoto kwa wajumbe kuona nani waweze kumchagua. Laiti kama wajumbe wangekuwa 19 basi wote wangechaguliwa kwa sababu wote wamepata kura. Lakini wakati wa Mungu ni wakati sahihi, hawa 9 watawawakilisha. Niwashukuru sana viongozi wetu wa ushirika kwa mara nyingine na kamati iliyosimamia uchaguzi huu. Sisi tunawaahidi tutaendelea kuendeleza mema, tutaongeza ubunifu na tutahakikisha chama chetu kinaendelea kuwa bora zaidi na wengine waje kujifunza kutoka kwetu. Baada ya kutamka hayo, Shukuru Mwenyezi Mungu, asanteni sana, na ninatamka sasa mkutano wetu huu wa 15 umefungwa. Niwatakie safari njema wale wanaoenda Mikumi, mkafurahie. Angalia kuna simba.